Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Bwana, tumeona video ya Harmonize. Harmonize ameachia video yake inaitwa Tena, maana yake kwamba Harmonize amependa tena kwa mara ya pili kama ulivyoona kwenye video. Harmonize anaonekana yuko na baby baby yule kutoka Zanzibar, na hii ngoma Harmonize amefanyia mazingira ya Zanzibar, baharini kule kama mnavyoona mtazamaji, kuna hizo picha zinapita hapo. Nikaona Dingano hapa azungumze kidogo. Unaonaje hii ngoma ya Harmonize video kabisa inaitwa Tena? Karibu.
Pointi 9 tukachukua, hamna kingine.
Okay. Kwa hiyo ni unyama ule ule tu.
Tushazoea. Sisi hapa jipya ni Bobo Shumuda na Lil Wayne na Nicki Minaj. Haya mengine tushazoea sisi.
Kuna Lil Wayne hapo mtaja.
Yaani sisi kwa Makonde tunalala tu tunaamka hivi, tunalala hivi, tunaamka hivi, wala tuna pressure. Kwa sababu Harmonize anaimba muziki bila pressure. Na ashindane na mtu. Ila wao ndio wanahangaika na Harmonize.
Ya nani sasa?
Sasa ogopa mtu ambaye anaimba bila pressure.
Yeye anasema kwamba mapenzi anayajua nje na ndani.
Kwani wewe PTV hujui mapenzi nje na ndani? Kuumizwa hujui? Kupenda hujui? Kuchunwa hujui? Ukiona hapo unapigwa hujui? Kusalitiwa hujui? Kuchepukiwa hujui? Nani asiyojua? Mtoto mdogo na miaka 15 yuko shule anaelewa nini maana ya mapenzi. Si wanaangalia kwenye TV bwana. Wana simu sasa hivi za mkononi, movie wanaangalia. Wajomba zao wanaona kwa wanavyotukana mitandaoni, wanavyochukuliana mademo mjini hapa. Nani asiyofahamu? Kwa hiyo anaelewa mapenzi nje ndani. Sawa bana. Wamemchokonoa kwa Sala, kakausha, wakachokonoa kwa Kajala, kakausha. Sasa hivi ndio maana nakwambia amepata sehemu ya tulizo yenye amani, yenye burudani. Mwanamke sahihi, sio mwanamke jambazi au mwizi, mwanamke anayejua nini thamani ya mwanaume. Sio unanielewa? Unamjua mwanamke anayejua nini thamani ya mwanaume? Sio mwanamke unakuja kuchuma tu. Mara leo nataka hiki, leo nataka hiki, leo nataka hiki, mwisho wa siku umri umeenda. Bora tusulubu damu changa, utajua kabisa damu changa na tusulubu. Sawa bana?
Kuna verse ambayo Harmonize ameimba humu ndani kwenye ngoma ya Tena, anasema kwamba maisha kuna kupanda na kushuka, lakini ma ex mtaendelea kunikumbuka.
Na wanamkumbuka sana. Sana. Wanaumia sana. Kama huyu. Huyu ex wetu wa mwisho huyu. Tuna maana anapauka sasa hivi. Nywele zile zinapepea, tuna bleach lake la Kikongo ile. Umeelewa sijui? Muda wote yuko gym. Muda wote yuko gym. Stress zile. Sijui unanielewa? Yaani katika maex wa Harmonize anayeumia sana ni Kajala. Chukua hichi. Dada anaumia vibaya mno.
Huyo ma ex wote wa Harmonize wanamkumbuka.
Anayeumia sana huyu.
Ni huyu huyo.
Huyu mtu mzima. Unajua umri ukishaenda, ukampata mtoto mdogo anakupenda akakuacha, lazima uteseke. Sasa utampata mtu mzima mwenzako nani sasa hivi? Mapedeshe wote na familia zao, matajiri wote na familia zao, basi ubaki kwa mdangaji. Lakini kama umeshampata kadogodogo, akana mtu uko naye na anakupenda, anakupa kila kitu kwenye haya maisha, baba kuwa naye. Tena nenda kwa mganga kaombe nyota kabisa ziwe nyingi.
Wewe unaye wa umri gani?
Nani? Hapa tunamzungumzia Kajala na Harmonize, au tunamzungumzia Dingano?
Kwa mifano.
Hamna mifano hapa. Hapa tunaongea fact. Hapa tupo kuna mifano. Kwanza hapa sio shuleni babu. Hapa tupo kwenye interview. Watu wanatuona. Acha maswali yako ya mifano mifano. Tuongelee vitu kwa fact. Tuongee vitu kwa hoja. Ndio ninachokujibu hapa. Sasa nakujibu wewe unaenda tena vitu vyako vya ajabu ajabu. Babu vipi? Nimeshakwambia, sawa bana. Tumeshaachana na matapishi.
Sasa hivi nyinyi mnalamba vitu vikali tu.
Unajua mpira wa kona? Mpira si mmoja tu kwenye goli la kona pale. Ukipigwa ule mpira mmoja pale kuna watu 22 wanagombania mpira mmoja. Si uko tushatoka. Tunamtaka wa kwetu peke yetu. Sio kugombaniwa gombaniwa. Sawa? Alafu babu, cheza na muda. Umri ukishaenda, ogopa sana.
Cheza na muda, age ukishaenda ogopa sana.
Wewe unaona Kigoma Star unavyohangaika sasa hivi. Umri umeenda, madini hamna, kazi hamna. Kwa hiyo wanahangaika tu sasa hivi. Mwisho wa siku wanaingia kwenye familia. Kwa hiyo ogopa umri ukienda. Cheza sana na muda ndugu yangu. Muda ukiisha nenda kalime korosho tu. Kwa sababu kuna fursa. Usigombane na watu mjini hapa.
Kwa hiyo siku zote cheza na muda, umri utaenda huo.
Wewe kama unashindwa kuheshimu muda wewe kama wewe. Kuna maisha ni muda peke yake ndio kitu cha kurespect. Tofauti na hapo unafeli.
Kwa hiyo muda ndio kila kitu.
Sasa muda Kigoma All Star ushawaacha. Huu muda wa kina Makonde, Mario na watu wengine. Lakini wale kule wameshapepea kwenye ramani za muziki. Kwa hiyo na hawa wanahangaika hangaika wale chanu hawa, sawa bana.
Sasa hivi Harmonize amempata mtu kama upepo unaopata hapa. Ukati upepo. Unaona ukiwa juu huko, muda wote huko upepo ukata, hata ukikaa kwenye jua. Furaha tu. Ndio maana amekwambia amependa tena, amempata mtu mwenye amani. Alompata sasa hivi sio jambazi, sio mwizi. Alompata sasa hivi forward namba 9 hiyo. Hiyo inapiga nyavu muda wote. Hana vilungu na tumependa sehemu nayo yenye hela. Yeye naye Harmonize bana na shida milioni 100 nikatoa video na Ruge au na Babu Shumuda anatoa. Sio tunataka sijui milioni 10 huna. Tunataka milioni 2 huna. Wewe sio mwanamke. Chukua mwanamke ambaye kwanza kila siku najaribu kuongea. Wewe unamchukua mwanamke kila siku anakuchuna wewe. Wa nini mpunguze? Unasoma? Kaa na mwanamke ambaye atakusaidia. Kaa na mwanamke ambaye unajua kabisa hata kesho nikiwa sina vyangu huyu atanisaidia. Sasa wewe kila siku, hata wewe babu ukioa mwanamke umekaa naye miaka 3 4. Yeye hivi tu. Acha.
Yeye anakinga tu.
Acha. Kama umezaa naye mtoto akishakuwa mambo kapumzike kwanza.
Hivi kuna wanawake wengine kazi yao ni kukinga tu.
Nuksi. Ale kwamba mwanamke ukimwoa kazi yake kukaa ndani nani? Huo maskini huo. Mwanamke lazima afanye kazi. Ukiona mwanaume anaoa mwanamke kwa sababu ya kumweka ndani, ana wivu na mwanamke wake amwamini, anaogopa ta. Sasa je? Yaani mimi nikuoe nikufuge ndani? Wewe kwa kitanda. Ukiona mwanaume anaoa, anamfungia mwanamke wake ndani.
Kaa ndani.
Sokoni kwenda kununua bamia anapiga simu. Huyo muoga wa maisha na muoga wa mapenzi, anaogopa kutafuniwa. Sawa? Hamna mwanaume anayependa kuoa mwanamke shati. Hamna mwanaume anayependa kuoa mwanamke yeye kazi yake ni kupokea tu hivi. Na mwanamke ni urafiki tu wa kuchanjana babu. Hata mpandikiziane damu muda wote nyinyi mtaachana tu. Lazima kwanza ulijue hilo. Sio nimependa nimependa, huwezi kufa naye yule. Sawa? Ndio maana ametoka kwenye tumbo la mama yake na wewe umetoka kwenye tumbo la mama yako. Ndio maana ametolewa huko bikra na wewe umetolewa huko bikra. Pale mmekutana tu kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo kumbuka muda wote, saa yote, muzae watoto 10, muzae watoto 20, lazima mtapotezana. Kwa hiyo kama hujalijua hilo, utapata shida sana kwenye mapenzi. Na ndio maana wengi wao wanang'ang'ania mapenzi. Mama ni mke wangu mimi hawezi kufanya kazi. La, mwanamke ukimwoa akae ndani, huo ni umaskini. Na utakufa maskini. Na huyo mwanamke siku ya siku akikuacha atakuacha wewe na kitanda chako. Sasa napokea tu. Sasa wewe unakaa na mwanamke miaka 5 maendeleo huna. Unazaa watoto tu, watoto maendeleo. Ukizaa watoto baadaye watakula nini ukija kudai haki zao? Kwa sababu wale watoto unaozaa baadaye watakuja kudai haki zao, hawajapata elimu. Watoto wengine mashokola, watoto wengine steam, watoto wengine wa ovyo kama hao wengine waliokuwepo ovyo tunawazungumza zungumza sasa hivi. Sawa bana. Kwa hiyo ile ni tatizo. Sawa bana. Kweli utajiri wa baadaye ni watoto, lakini kuzaa watoto wengi babu bila hii sana hamna. Sawa sawa wanatwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo nawaona sana watu wengi mmeoa mnajifahamu mnafungia watu ndani. Sawa, mwanamke kushaoa mtafutie sehemu ya kuchakalika. Kesho na kesho kutwa PTV huna kazi. Umeshamfungulia genge lako la miogo pale, amri.
Namenya tu kama kawaida.
Sasa je, sasa wewe kazi huna, eh? Yeye ndani ndio ninakuja, aenda kuzagamuliwa huko, mpate la kula. Si ulishindwa kumpanga mapema? Kwa hiyo lazima mujifundishe. Mkiacha acheni kweli. Mkipenda tena basi pendeni sehemu ambayo mtajua kabisa sitotendwa kama sehemu niliyotoka. Sijui unanielewa? Iko hivyo.
Neno moja kwenye hii ngoma ya Harmonize tena.
Mimi sina neno lolote. Neno moja nitatoa la Babu Shimuda na Nicki Minaj. Huu shubada tumekuja kuharibu hii vita kwanza ya wapuzi upuzi ya wawili hao. Kigoma All Star. Wajifana kuungana. Mji umetulia sasa hivi. Tuli.
Shukrani sana.
Pamoja.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.